Bwana asifiwe. Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu aliyetupa neema na kibali machoni pake. Tumepata neema mpya ya kusogelea madhabahu yake. Somo nililianza jana ibadani na nitaanza kufundisha taratibu. Mwisho ni saa ngapi? Saa 1:30. Hata tukifika na dakika 45 basi. Sema: Roho Mtakatifu, asante kwa uaminifu wako juu ya maisha yangu. Roho Mtakatifu, sema na mimi, fungua akili zangu nipate kuelewa na maandiko. Wakati neno ambalo linapita litie uzima maisha yangu, linifungue na kuniweka huru katika jina la Yesu. Amen. Amen. Nitengenezee maiki, sipendi kuweka mdomoni. Mungu akubariki. Nafikiri unaanza kurekodi kuanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linasema urithi wa watakatifu ulio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Urithi wa watakatifu ulio katika Kristo Yesu. Jana nilikwambia ibadani kwamba sisi kuna vitu ambavyo tunapaswa kurithi kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na manunguniko mengi, tumekuwa na mifumo ambayo inatutesa na tunajiona sisi kila siku tumerithi vitu vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajiona kwa mfano kama kuna familia inaweza ikajiweka kwenye nafasi sasa hii, unaweza ukasikiliza kidogo, hamna hata cha kuandika hapo point bado. Mtu anaweza akajiweka kwenye nafasi kwamba siolewi kwa sababu kwetu hawaolewi. Sijui kama umenielewa vizuri. Nisikilize nikuambie, kuna kitu ambacho kinalitesa kanisa la sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na jana nilisema kwa wazi, mchungaji ukanisikia, na mimi ni mdogo wako sana, na pia unaweza kunisaidia kunikosoa tukitoka hapa, na mchungaji unaweza kunikosoa. Mimi huwa niko huru. Bwana asifiwe. Kitu kinachotesa kanisa saa hii sio majini, sio mizimu, sio mapepo, viwango vidogo vya ufahamu katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu kanisa tumeenda mfululizo deepest kwenye mifumo ya mafundisho na tumeshindwa kutoka, tumenasa. Sijui kama unanielewa. Mimi ninayekusemesha na mimi nilinasa. Lakini Roho Mtakatifu anapokuja kuyabadilisha maisha yako, anakutoa. Kabla hajakupa uhuru unaoonekana, atakupa uhuru usioonekana katika eneo la ufahamu. Nipeni maiki zenu waimbaji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na usiguse tena. Zipi? Na hii. Kwa nini unapunguza sasa?
Nilikuwa naweka sauti sana.
Wewe unapunguza afu unaniambia unaweka sawa. Wewe unajua kabisa mimi sio mpole. Bwana asifiwe. Yaani mimi namtegemea sana Roho Mtakatifu kwenye mafundisho. Kwa ukinikatakata unaharibu. Si ni sawa eh? Nikikwambia na mimi nilinasa muda mrefu, na mimi nilinasa. Bwana asifiwe. Kwamba hata nikikutana, toa hii, weka base kidogo. Kwa sababu mimi sauti yangu ni kali tu. Bwana asifiwe. Yes, hapo sawa, usiguse tena. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nilinasa. Mama, mimi nimetoka kwenye familia ambayo kuna kitu kinaitwa premature death. Kwa nini nakwambia kanisa hatuteswi na mapepo? Kanisa hatuteswi na chochote. Tumeteswa na aina fulani ya mafundisho tuliyapokea. Biblia inasema hivi, imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la nini? La Kristo. Sikatai kabisa kuvunja laana. Ipo, ni lazima tuvunje laana. Lakini ukishavunja laana, tafuta baraka yako kutoka kwenye laana uliyoivunja. Sasa unaanza kunielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kama nyumbani kwetu kuna kitu kinaitwa premature death, niliomba hiyo premature death. Maana yake kama nilishavunja premature death, niamini katika uzima ulio katika Kristo Yesu. Sijui sasa mnaweza mkanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakuta mtu hata ukikutana nacho Hata ni ugonjwa, unasema ni kile kile kilichomuua mamangu imekuja kuniua. Sasa ukiwa unaamini hivyo sana, katika udhaifu unaweza kuwa na nguvu kuliko neno la Mungu. Maana yake hutambui uweza wa Mungu. Sijui kama unanielewa. Na Mungu hafanyi kwa sababu umeomba, anasema yeye anadumu kuaminiwa. Sijui kama umenielewa. Na kinachomvuta Mungu kwa mtu si aina ya maneno mengi unayowapanga labda yanaitwa maombi. Kitu cha pekee kinachomvuta Mungu kwa mtu, anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Maana yake kuna saa unaweza ukaomba sana, lakini imani yako inakataa kwamba wewe huna laana. Wewe una nini? Huna laana. Imani yako inakwambia mimi nina nini? Nina laana. Kwa ninachokufundisha hauwezi kukipokea mpaka imani yako ikubali. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kwa sababu ninachokufundisha 95% si cha kuomba, ni cha kumtengeneza mtu wa ndani. Sijui kama unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niweke tena hivi vizuri. Kuna watu hawawezi kufanya kazi na hawafanyi kazi na hawatafuti kazi, wanaamini wamezaliwa katika nyumba ya kimaskini na kwao kuna laana ya kimaskini. Alijaribu mara moja akaacha, alijaribu mara ya pili akaacha. Kila akikaa anasema mimi nikifanyaga sifanyi nini? Sifanikiwi. Wakati Biblia inasema hivi, uzima na mauti viko katika uweza wa nini? Wa ulimi. Na anasema na mtu ammalizie ile sentence mpaka mwisho, na mtu atakula matunda ya nini? Ya kinywa chake. Si kwamba kweli afanikiwi. Ina maana akisema afanikiwi, anabatilisha neno la Mungu kuwa ni uongo. Mungu aliyesema nitabariki kazi za mikono. Sijui kama mnaelewa vizuri. Maanake kama ulivunja, amini, nikifanya nitafanya nini? Nitafanikiwa. Na saa nyingine usiamini katika shetani, amini katika Mungu, majira yangu bado. Sijui kama unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unavyomtukuza sana shetani, shetani anapata nafasi kwenye maisha yako. Unapomtukuza sana Mungu, Mungu anapata nafasi kwenye maisha yako. Haleluya. Amen. Kwenye kitabu cha Ayubu anasema kile ninachokiogopa ndicho kinachonipata. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kitu gani nataka nikuambie? Mungu atengeneze imani yako tena katika jina la Yesu. Wengi tunaamini mambo ya kuzimu kuliko kumwamini Mungu. Wengi tunaamini mizimu, yani mizimu ni very powerful kuliko Mungu. Na Biblia inatuambia anasema tumekirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo inakuwa hata ukiliita jina la Yesu hulioni lina nguvu, kwa sababu unaamini mizimu ya kwenu ina nguvu kuliko jina la nani? La Yesu. Mnaanza kunielewa kidogo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninavyosema yale mafundisho sio mabaya, tufundishwe, lakini tujue jinsi ya kutoka hapo, kwa sababu kuna mwingine anabaki pale pale hatoki tena. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu kimoja nilikuwa naongea na mtumishi mmoja asubuhi. Kwa mfano mimi kitu kimoja kinanishangaza. Mtu mmoja, yani mtumishi labda Chobia ni mtumishi wa Mungu, afundishe somo moja mwaka mzima. Somo moja mwaka gani? Wewe ukifundisha somo moja mwaka mzima, wewe ni maskini wa kiroho. Yaani hiyo nasema kwa ujasiri. Kwa nini? Roho Mtakatifu ni mpya kila itwapo leo.
Amen.
Mimi kuanzia Januari mpaka leo nafundisha, lakini naweza nikatoka kanisa hili labda nikapita Cathedral, nasema labda, sina mpango wa kwenda huko, nimesema tu labda, nikatoka nikaenda Kisasa. Roho Mtakatifu hawezi kuruhusu nikafundishe urithi Kisasa. Kwa nini? Ana kitu cha Kisasa. Sijui kama mnanielewa. Sasa unaweza kukuta kuna mtu ana deal na kitu kimoja, kwa kile kitu kinakuwa kina flow over somewhere. Nisikilize niwaambie wanawake. Tena nataka niongee na wanawake. Nataka niongee kwanza na wanawake. Hakuna watu wanadanganywa kama wanawake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu mtoto anayekusumbua, jana nilisema kwenye ibada ya pili mfano, mtoto anayekusumbua Biblia inasemaje? Very simple. Wana ni urithi kutoka kwa Bwana na uzao wa tumbo ni thawabu. Inapatikana kwenye Zaburi ya 127:3. Sikiliza tu. Mungu anakuambia yule mwanao ni nani? Ni urithi. Sijui kama umenielewa. Ni kweli tumeshatoa malimbuko, hata mimi nimeshatoa ya mzaliwa wa kwanza, nimeshatoa. Hata mimi nimetoa sadaka yangu ya kuvunja madhabahu na kujenga madhabahu nimetoa. Ni kweli nimetoa kwa watoto wangu. Lakini wewe you are ready kutoa sadaka, but you are not ready kumfundisha mtoto kama mrithi kutoka kwa Bwana. Sio kama mnanielewa. Ukisikia kule kuna ukombozi wa uzao, hakuna atakayeweza kukomboa uzao wako zaidi yako mwenye uzao. Sio kama mnanielewa vizuri. Bwana asifiwe. Mnaniangalia na mkawatumie message au watumishi wenu, na mko kwenye hayo magrupu na juu grupu la uzao mpo, sio kama mnanielewa vizuri. Na wananijua na hawanipendi, maana najua nasema kweli. Unafikiri hawajui? Bwana asifiwe. Wanajua kabisa lile mama nalo linanyoka. Tena kuna mmoja nilikutana nao hapa, akasema shida yako moja tu sister, shida yako moja tu. Bwana asifiwe. Kuna mahali sadaka imkomboi mtoto. Ukishatoa mara moja it is enough. Kuna mahali mimi najua huyu ni mtoto wangu anasumbuliwa na shida fulani. Yaani nilitoa mfano ibada ya pili, anasumbuliwa na shida na kutolea mfano na haitasimama kwako wala haitakuwa.
Amen.
Labda kijana wangu anasumbuliwa na ulevi, hautakuwa mlevi, nimenisikia? Na namshika, amekuja amelewa. Nasema baba, jina la kwanza najua Chobia sio la kwako.
Tumwesige. Tumwesige.
Sasa kwa nini unatuita jina la baba? Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya Tumwesige. Mungu, Tumwesige ni uzao kutoka kwako. Umesema uzao wa tumbo ni thawabu na mwana ni urithi kutoka kwa Bwana. E Mungu uliye hai, nakushukuru kwa ajili ya urithi ulionipa Tumwesige. Tena Mungu, Tumwesige ni mzaliwa wangu wa kwanza. Umesema mzaliwa wa kwanza ni malimbuko na nguvu ya uzao wangu. Baba Mungu, mtazame Tumwesige na hali aliyo nao. Mungu, umeniambia huu ni urithi na uleta urithi wangu kwako na kushukuru kwa ajili yake. Mungu, naomba rehema juu ya Tumwesige. Mrehemu, mtakase, msafishe. Ulisema kwa wazaliwa wa kwanza kuna ukuu. Baba, ninaomba ule ukuu ulioweka ndani ya Tumwesige ukarejee. Shetani alipojaribu kuumeza kwa njia yoyote, unaanza kutaja zile tabia. Kwa jina la Yesu na mvua Tumwesige. Mungu, asante kwa kuwa unampenda sana Tumwesige, unamwazia mawazo mema na ya amani. Baba, nambariki Tumwesige na kuomba, e Baba yangu, kijana wangu Tumwesige, ukaachilie lile kusudi lako ndani ya Tumwesige. Hakuna mtu amezaliwa duniani bila kusudi. Ninakuamini Mungu, hukunipa Tumwesige bahati mbaya, bali analo lile kusudi. Baba, weka lile kusudi lako likamle ndani yake kama moto, likaweze kumgeuza, likaweze kumpigania, likaweze kumtetea, likaweze kumsimamisha. Asante kwa sababu unampenda Tumwesige na utambadilisha katika jina la Yesu, amen. Na kuambia hata kama amelewa, yale maneno hata akilala yatazungumza. Sio kama unanielewa? Hata akifika kwenye nyumba ya ulevi, yale maneno yanamfuatilia Tumwesige. Mwana, mimi ni urithi kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Mimi ni thawabu kutoka kwa nani? Kwa mama yangu. Akitaka kunywa Tumwesige, anarudisha, anarudi nyumbani, na atakayemtengeneza sio wewe. Maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ninayowaambia ni roho tena ni nini? Ni uzima. Yale uliokuwa unayatamka ni zaidi ya pesa unayokimbiza kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, na kwa kina papa na kwa kina nani na kwa kina nani. Yale yana uwezo wa kumsimamisha Tumwesige. Sio kama mnanielewa sasa? Kwa sababu kuna mtu anakuwa na mentality kwamba Tumwesige amelogwa. Remove that thing. Tumwesige hajalogwa. Nenda kwa Mungu aliyefungua tumbo lako akakupa Tumwesige. Shida Ninyi ni wavivu. Ngoja niwaseme sasa. Kesho si mtapungua sasa? Shaanza kuogopa. Mimi hata mkipungua si nyie mnapona? Sijui kama mnanielewa. Shida ninyi ni wavivu. Unafikiri kama unavyofuliwa nguo na utasaidiwa kutengenezewa mtoto. Ulivyobeba kwa uchungu ndio unatakiwa ubebe kwa uchungu. Sio kama unanielewa. Mungu alikuamini, you have the power to change him or her, akakupa wewe. Kila mwenye mtoto mwenye shida, Mungu alikuamini, anajua kupitia mikono yako anaweza kutengenezwa, kupitia magoti yako anaweza kutengenezwa, kupitia maneno yako anaweza kutengenezwa. Si kama unanielewa? Mnanielewa kidogo? Amina. Amina. Utabadilika kuanzia leo. Na umenichukia kidogo eh? Bwana asifiwe. Mimi natamani muelewe uzuri wa Mungu. Elewa uzuri wa Mungu uliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia Tumwesige unaanza kupata picha ya baba mkwe. Remove that picture. Nenda na picha ya Mungu. Bwana asifiwe. Remove that picture. Weka picha ya nani? Ya Kristo. Aliyekwambia wana ni urithi kutoka kwa Bwana, sio baba mkwe wala sio mama mkwe, ni Mungu. Bwana asifiwe. Mmeanza kunielewa kidogo? Unajua nilikuwa naongea ndo naanza kufundisha sasa. Kanisa linateseka kwa sababu ukienda kwa mtu msanii atakwambia tumkomboe Tumwesige. There is no money can change your son or your daughter. There is no money. Bwana asifiwe. Hakuna. Mnaniangalia nasema ashindwe kwa jina la Yesu. Sishindwi, na ndio naendelea mbele, na ndio kwanza nimeanza. Yaani injili hii ndio nimeianza na nitaenda kila mahali nitasema. Mungu anasema tutaifahamu kweli na hiyo kweli itatuweka nini? Hatutoi sadaka kwa kununua ukombozi. Tunatoa sadaka kwa ajili ya unyenyekevu, kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya shukrani. Nitakufundisha pia sadaka ya mtoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sijui kama mnanielewa. Lakini usitoe in the name of kukombolewa. You have to pray first. Kile unachokuja kutoa mwisho ni after your prayer. Haleluya. After nini? Your prayer. And naomba niseme, haijalishi ni dakika 5 ya heshima. Mungu hajaomba lisali moja ndo akaumba. Alisema na iwe nuru na ikawa nuru. Mungu hajaomba, hajafunga ndio ikatokea, ametamka. Shida haujijui. Zaburi ya 82 anasema ninyi ndinyi miungu. Sijui kama unanielewa. Ninyi ni nani? Ni miungu. Haujui Biblia inatuambiaje? Sisi ni washirika wa tabia za nini? Za kiungu. Sasa kama we unavyo, kwa nini uogope kusema? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo inakutengeneza kidogo, hiyo inakutengeneza hapa, inatengeneza hapa, alafu inabadilisha mwenendo wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Oh, Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Unajua hapo hata nikimaliza nikisema twende nyumbani, hicho tu ulichokipata kinatosha. Hicho tu nilichokutolea mfano kinatosha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atufungue. Mungu atufungue sana. Mungu akitaka kubadilisha mtu, Mungu analituma neno. Lakini angalia, anasema alikuja kwake, lakini walio wake hawakufanya nini? Hawakumpokea. Do you think ile Jumapili tunampokea? Tumekuja kwa sababu ni desturi na kwa sababu ni sheria nini? Biblia inasema msiache kufanya nini? Kukutanika. Kuna ziada ya kutafuta. Yesu akasema ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Tafuteni. Kutafuta ni kwenda extra mile. Sio kama mnaelewa. Ni kwenda ziada, ni kwenda zaidi, ni kufanya zaidi. Hiyo inaitwa kutafuta.
Huwezi kuniambia wewe tu haujishughulishi kumtafuta Bwana, haujishughulishi kusoma Biblia, haujishughulishi kuja kwenye maombi, alafu unasema mimi Jumapili nimekuja kumtafuta Bwana. Sio kweli. Jumapili umekuja kutimiza sheria. Sio kama mnanielewa? Umekuja kama sisi wale wanafunzi wa zamani. Ulikuwa unaingia darasani na anajulikana kuna mtoro. Anaitwa John. Anaitikia juzi, jana na leo. Unashangaa kanisa darasa zima linacheka. Mwalimu anauliza, John, juzi, jana na leo, kumbe mbili alipotezea hakuwepo. Kwa hiyo anakuja kwa ajili ya attendance register. Na akishaitwa, hamjawahi kusoma na watu wa namna hiyo? Mimi nimesoma nao na sasa hivi wengi ni matajiri. Chukua Biblia, tunaanza. Urithi ni nini? Jana nilianzia na definition. Urithi ni mali au madeni aliyoacha marehemu inayopaswa kurithishwa kwa warithi wake halali. Na kwenda kwa haraka kwa sababu ni marudio. Urithi ni mali au madeni aliyoacha marehemu inayopaswa kurithishwa kwa warithi wake halali. Definition ya pili inasema urithi ni mali au vitu vinavyoachwa na marehemu na kupewa mtu fulani. Narudia tena, urithi ni mali au vitu vinavyoachwa na marehemu na kupewa mtu fulani. Urithi tunaozungumzia ni urithi kutoka kwa Mungu, sio kutoka kwa bibi, sio kutoka kwa babu, sio kutoka kwa shetani, sio kutoka kwa mwanadamu awaye yote, wala sio kutoka kwa mtumishi. Ni urithi unaotoka kwa Mungu. Warumi 8 mstari wa 16 na 17 ninasoma katika jina la Yesu. Na neno la Mungu linasema, o Roho Mtakatifu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Narudia, anasema naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Biblia inakuambia anayekushuhudia wewe ni mrithi, sio mimi. Anasema Roho mwenyewe. Sikiliza sasa, usitafute Warumi, najua unatafuta na hujapata, wewe sikiza, achana naye, usisome. Sikiliza. Anasema Roho mwenyewe hutushuhudia nini? Pamoja na roho zetu. Maana yake huhitaji mtu akushuhudie wewe ni mrithi. Unahitaji roho ya Mungu ndani yako ikuambie wewe ni mrithi na aina ya urithi unaopaswa kurithi. Sio kama mnanielewa? Narudia. Huhitaji mtu akuambie wewe ni mrithi. Unahitaji roho ya Mungu ishuhudie roho yako kwamba wewe ni mrithi wa Mungu, urithie pamoja na Kristo. Bwana asifiwe. Na roho wa Mungu akikwambia, atakwambia aina ya urithi unaopaswa kurithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunavyopambana na vile tulivyovirithi kwa mabibi na mababu, kinachokunong'oneza bado una chembe ya urithi kutoka kwa mama yako, yule sio wa roho wa Mungu. Mnanielewa sasa? Yule sio nani? Roho ya Mungu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhuisha, ni kutia uzima. Sijui kama umenielewa. Kile kinachokudidimiza, kinachokuambia hufai, kinachokuambia wewe ni walaana, ile si roho ya Mungu. Maana yake unahitaji sana roho ya Mungu kuliko chochote. Haleluya. Mnanielewa kidogo? Bwana asifiwe. Maana yake roho ya Mungu atakushuhudia. Kwa mfano mchungaji, mimi kwetu, mimi nahubiri Injili na ushuhuda mpaka leo nimeshaongoza watu sala ya toba kwa mwaka huu tu, watu zaidi ya 600 kuanzia Januari. Na sijahubiri kwenye viwanja, kwenye makanisa yetu haya ya Kiluteri. Haya ya Kiluteri. Haya.
Kuna kanisa moja nilienda kuhubiri, nakumbuka niliitwa kwenye kongamano la wanawake, nikamaliza, nikaenda kuitwa kwenye hilo kanisa nikahubiri Jumapili. Nakumbuka kwenye hilo kongamano niliumia mguu. Usiku nimepanda, nimelala kwenye hoteli ambayo ina ngazi. Nilipanda kwa kujishika na kujiburuta. Nikafika nikajichua, nikameza dawa. Asubuhi, si unajua sheria ya madhabahu ruhusiwi kuhubiri na malapa. Nikatwanga sandals, nikafika madhabahu, nikamwambia mchungaji naumwa, nikajiburuta. Siku hiyo niliokuwa naumwa sana, waliokoka watu 300 kwenye kanisa. Na shetani anaweza kukwambia waambie huwezi kwenda. Kwa hiyo naenda na wahubiria huku na chechemea. Nitwanga injili huku na chechemea. Afu ndio maliza very simple. Nani anataka kumpa Yesu maisha? Walitoka mpaka wasiodhaniwa kwamba wanataka kuokoka. Hiyo ikaisha ibada ya kwanza, nikaburuta mguu, kaenda ofisini kupumzika. Nikatwanga nikapumzika. Niko asante Yesu. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi unaondoka lini? Nikamwambia inabidi nipumzike hata kesho ili mguu pate pate, ili nikisafiri kwenye basi nitafute basi zuri la kunyoosha mguu. Ananiambia wewe hautasafiri tena hata na basi, nakata tiketi ya ndege uondoke na ndege. Nasema Yesu, ingekuwa sio hizi roho zimeokoka, kwani hata ningepata tiketi ya ndege. Nikarudi mara pili, nikajiburuta tena. Hamna kuacha kuhubiri, hamna kuacha kufanya nini? Kuhubiri. Mimi si mrithi, nirithie pamoja na Kristo. Kama tunarisi raha, tunarisi na mateso. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo ungeweza kusema uache, unarisi na mateso. Unawatangazia Yesu anaweza. Walipomaliza nikaita tena, wangapi wanataka kuokoka? Walikuja tena zaidi, jumla ikafika 300. Walishtuka, ni kanisa letu hili wameokoka? Ndio. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tambua urithi wako. Huhitaji mtu akwambie unatakiwa kurithi nini, unamhitaji Roho Mtakatifu. Ukitambua position yako katika Kristo Yesu, utatambua unachopaswa kukirithi. Bwana asifiwe sana. Kwenye kile kitabu asubuhi niliwafundisha tena taratibu kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ya kwanza, na sasa ninaenda kwa spidi. Sio lazima usome, wewe sikiliza tu. Sikiliza. Waefeso sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 15. Waefeso kuanzia ile sura ya kwanza. Target ya Mungu anataka tupone rohoni na mwilini. Hauwezi kupiga hatua kama una roho ya mgandamizo ndani yako. Inakwambia kila siku wewe hufai, hauwezi kwenda mahali. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo hata shetani akitaka kukuharibu, shetani akikuharibu hakuharibu ukiwa sawa, anakuharibu sawa umeharibika. Sio kama hata mchawi akienda kukuloga ili uchawi wake upate nafasi, lazima akuseti uharibike, hata hasira iingie tu, alafu uchawi unapenya. Maanake ukitaka kuwa mtu asiyelogeka, kuwa safi kila saa, kuwa sawa kila saa. Anaposema hapana uchawi, si kwamba uchawi hamna, utakuja hautafanikiwa kulingana na situation ulio nayo. Kwani hamna Wakristo wamelogwa? Muulize jirani yako, kwani hamna Wakristo wamelogwa? Kwani hamna Wakristo wamepigwa juju wakafa? Wapo. Wewe unafikiri kwamba Mungu hakuona? Kutokutambua nafasi. Oh, Roho Mtakatifu nakushukuru. Nasoma. Anasema hivi: kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote. Huyu ni Paulo anasema, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Yaani amesikia hii habari ya kanisa la Waefeso, kwanza tu wale wagumu wameokoka. Yaani kwanza lilimshtua. Akawaandikia barua akaambia, sikilizeni nyinyi. Hii ni barua baada ya kusikia watu wameokoka. Akawaambia hivi, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu. Tangu alipopata nini? Habari. Habari ya nini? Sema ya imani yao, imani ya kanisa ilimtikisa Paulo akiwa nchi nyingine. Akawaambia tangu mimi nilipopata habari ya imani. Namba moja akawaambia hivi, akawaambia na si tu imani, akawaambia nimepata habari ya imani, nimepata habari ya imani ya pendo lenu. Maana ni watu walikuwa wagumu, hawaamini, Namba mbili, walikuwa hawana upendo. Paulo alipopata habari ya imani ya wale watu imekaa sawa, na alipopata habari ya upendo kwa umekaa sawa, angalia mstari wa 16 akawaambia hivi, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu. Kwamba ni kitu kilikuwa kinamtesa Paulo, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Maana namba moja alishukuru wamemwamini Yesu. Namba mbili akashukuru wana upendo. Namba tatu akatoa dua. Angalia dua aliyowaombea. Sasa dua ndio hii: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kitu cha kwanza Paulo alichowaombea, hajavunja chochote, aliwaombea roho ya hekima katika na nini na ya ufunuo katika kufanya nini? Kumjua yeye. Maana yake hili linapaswa kuwa ombi lako kubwa, roho ya hekima katika kufanya nini? Kumjua yeye. Alafu anamwambia, sijui hata kwa nini nimekuja na hii Biblia na sioni. Anasema hivi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Alafu 18 akamwambia, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake. Mwito upi? Wito wa kwanza sio utumishi. Wito wa kwanza si kuhubiri Injili. Wito wa kwanza wa kila mtu ni wokovu. Sio kama mnanielewa? Mjue tumaini la nini? La mwito wenu. Wewe unaweza ukakaa hapa ukasema mimi sina wito. Wito wa kwanza unaotangulia ni wokovu, wa pili ndio utumishi. Sio kama unanielewa? Maana yake hata sisi watumishi, kabla wito wetu haujatambulika, lazima tutambuliwe majina yetu mbinguni. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Luka 10 kwenye ule mstari wa 17, 18, 19, 20, Yesu alipowatuma wanafunzi wake wakaenda kukemea mapepo, kuponya magonjwa, waliporudi wakarudi kwa furaha, wakamwambia mzee, uko mtaani tukitaja tu kwa jina la Yesu wanatutii. Yesu akawaangalia akamwambia, je, akamwambia na mapepo yanatutii kwa jina lako. Yaani ilikuwa bonge la news. Yesu akawatazama akamwambia, nyie, mimi nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Maana yake hakuangukia baharini, aliangukia duniani. Halafu akawaambia, msifurahi mapepo yakiwatii, furahini majina yenu yakiandikwa mbinguni. Maana yake kipaumbele changu kwa Mungu kabla ya huduma ni jina langu kuwa kwenye kitabu cha uzima. Sijui kama mnanielewa vizuri. Na kipaumbele chako, wito wa kwanza unaitwa wokovu. Wokovu ndo unasababisha jina lako kuwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo wakati anawaombea akawaambia, mjue tumaini la mwito wake jinsi ulivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu sisi tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme wote na mamlaka na nguvu na sultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Niangalie, aliwaombea hivi, na waombea Baba wa utukufu awape nini? Roho ya nini? Hekima. Si mnasemaga zile roho saba, mnaziimba roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufunuo, roho ya kumcha Bwana, roho, roho, roho. Si mnaisomaga ile? Si mnaisoma? Ila haitakiwi iimbwe, inatakiwa ikae ndani ya mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo kitu cha kwanza hajawaombea kitu kingine, na waombea roho ya hekima katika nini? Umjue. Maana yake kitakachomuweka huru mtu aliyetoka katika ufalme wa giza kuingia nuruni, au mtu aliyeokoka, ni kumjua Mungu. Asubuhi niliwapa homework nikamwambia mkasome maombi ya watu. Si mnakumbuka mliokuwa Morning Glory? Sirudi tena huko nyewe, kama mji Morning Glory itawapita, sirudi. Nikawaambia maombi ya Paulo yamefanana na maombi ya Yesu. Ombi la Yesu mlimani, ombi lake la kwanza Yohana 17:3, baada ya kuomba kutukuzwa, akamwambia Baba, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Maana yake kazi kubwa ya mtakatifu ukiokoka, unapaswa kumjua Mungu pekee wa kweli. Sio kama mnanielewa vizuri. Muulize mwenzio unamjua nani? Atakwambia ninajua chuma ulete, Waislamu na majini 99, najua mafundo 7, najua uchawi wa ulozi. Yaani mpaka kuna uchawi mwingine mimi mchungaji siujui. Kuna mtu unaweza kumsikia anasema navunja uchawi wa ulozi, navunja uchawi wa utemi, sijui navunja mafundo 7. Yamefungwa na nani? Si kila mtu ana mafundo 7. Yaani inaweza katokea leo tunafanya maombi ya kufungua mafundo, sina fundo. Lakini huko nafungua fundo la kwanza toka, fundo la pili toka, fundo la tatu toka, fundo la nne toka, fundo la tano toka, fundo la sita, fundo la sita nimesema toka, fundo la sita linaonekana ligumu. Wewe fundo la sita nimekushtukia, toka. Tena umejificha mahali wapi? Anasema fundo la saba, malizia la saba. Hilo la saba ni utimilifu. Mtimilifu ni Yesu peke yake. Sio kama mnanielewa. Yaani kama mimi niliteswa na uchawi wa mafundo, wewe hauwezi kuteswa na uchawi wa mafundo. Kwani nadhani mko makabila mbalimbali? Nani amkwambia kila kabila una mauchawi ya mafundo? Kuna wengine tu uchawi wa kule kwetu akikutazama tu utoboi. Wewe unakuja kuvunja uchawi wa mafundo wakati ni yeye ni uchawi wake huko kwenye macho. Si utakaa sana mjini. Mwambie jirani yako ndio maana unachelewa. Bwana asifiwe. Msikopi na kupesti. Sijui kama unanielewa. Msikopi na kufanya nini? Na kupesti. Umesikia, mimi kuna vitu vingine nikisikia nazima, hata kama ni kwenye redio, naweza nikapanda gari nikasikia mtu navunja uchawi, wewe babu mchawi. Namwambia unaweza kuzima redio, nahitaji utulivu. Sio nahitaji utulivu. Sitaki matango mwitu. Sio kama unanielewa. Hey, na unaweza kuzima. Kama vile nikichukua bolti, nikipanda kwenye bolti nakuta amewekwa labda hapo mwanamuziki yule ambaye anang'ara wa kike au wa kiume. Na unaweza kuzima, nahitaji utulivu. Sio nahitaji utulivu, sihitaji kuwasikia hawa. Sio kama unanielewa. Lakini anasema anawaombea Waefeso wapate nini? Roho ya hekima katika kufanya nini? Kumjua. Kwa nini amesema roho ya hekima? Hekima ni nguvu au uwezo wa kiungu ndani ya mtu au uzoefu unaotokana na maarifa alionayo mtu kwa ajili ya kutatua tatizo. Sio kama mnanielewa. Anavyosema mwanamke mpumbavu ataibomoa nyumba yake mwenyewe. Mpumbavu sio mpaka umuone anatembea uchi. Mpumbavu sio mpaka awe mzinzi. Mpumbavu sio mpaka awe mlevi. Mpumbavu, mwanamke mpumbavu anahesabiwa hivi, anayevunja nyumba. Inaweza ikasema hivi, mwanamke aliyekosa uzoefu au aliyekosa maarifa kulingana na mafundisho ataibomoa nyumba yake mwenyewe. Anavyosema mwanamke mwenye hekima sio yule anayenyamaza kimya. Hekima sio kunyamaza, hekima ni nguvu ya kutatua tatizo. Kunyamaza ni sehemu ndogo sana katika hekima. Alivyowaombea roho ya hekima, kanisa la Efeso lipate roho ya hekima, wapate roho ya utatuzi wa matatizo yao baada ya wokovu. Maanake kila tatizo walilokuwa nalo kanisa la Efeso kabla halijatatuliwa lilihitaji hekima. Maana yake tunahitaji sana kuomba roho ya hekima. Namba mbili, wakaombewa roho ya ufunuo. Ufunuo unatumika kufunua aidha yaliyopo mbele au yaliyoko nyuma, yaliyoko kwa Mungu na yaliyoko kwa wanadamu. Maanake roho ya ufunuo itawaonyesha njia iwapasayo kuiendea. Maanake tu hawahitaji tu hekima peke yake, wanahitaji na ufunuo kuwaelekeza jinsi ya kutembea, jinsi ya kuishi, jinsi ya kuhusiana na Mungu, jinsi ya kuhusiana na watu baada ya kutatua matatizo.
Mnanielewa sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kitu Paulo aliliombea lile kanisa la Efeso. Na nikisema Efeso is not Efeso as Efeso. Now ni mimi na wewe. We have to pray. Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, naomba unipe mimi roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe, halafu nipate kujua mwito wangu. Wewe unafikiri kwa nini makanisani kila mtu anafikiri yeye ni mwimbaji, kila mtu anafikiri yeye ni mchungaji, kila mtu anafikiri yeye ni mwinjilisti? Tuna watu waliokataa hata na kazi kwa sababu wanasema wao ni watumishi. Ni kwa sababu ya ukosefu wa hekima na ufunuo wa kutambua wito wake katika Kristo Yesu. Sio kama mnanielewa vizuri, Bwana asifiwe. Maana yake katika kila tatizo ulilonalo, pray for the wisdom of God. Omba roho ya hekima. Sio kama mnanielewa vizuri. Amina. Hivi inaeleweka? Inaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukiwa na hii roho ya hekima, hata kama ni laana inakutesa. Ngoja nikuonyeshe kitu. Fungua Yeremia 1:10, alafu hapo weka kidole utarudi. Kwenye Waefeso tutarudi. Hivi nilijisahau kujitambulisha. Mbona mmecheka? Mimi ni mwalimu. Yaani sio kwamba najitambulisha jina. Kwa hiyo wewe tulia tu. Mwalimu huwa anafundisha. Sijui kama unanielewa. Fungua kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10 nikuonyeshe kitu. Roho ya ufunuo. Hata mimi kama mtumishi wa Mungu nahitaji roho ya hekima na ya ufunuo ili niweze kujua utumishi wangu na upelekaje. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu hiyo, kwa kukosa roho ya hekima na ya ufunuo, tuna utumishi uliotrendi wa kukopi na kupesti. Ukimwona fulani amekuwa maarufu kupitia hichi, na wewe unatamani kuwa maarufu kwenye mambo mengine. Hatujaitwa kuwa maarufu. Anasema enendeni ulimwenguni wote mkaihubiri Injili, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Maanake kama tumetumwa kuwafanya watu kuwa wanafunzi, maanake ni kufundisha. Mwanafunzi kabla hujaqualify kufundisha, lazima na wewe uwe mwanafunzi. Sio kama unanielewa? Sio kama unanielewa? Sasa kuna watu wametoroka darasa, alafu wanataka kufanya nini? Kufundisha. Si mnatuona huko jamani wachungaji? Na mna shida, wachungaji mna shida sasa. Mtumishi akitokea ameibuka, hamheshimu tena hata mchungaji wake, kwa sababu anafikiri labda yeye ana upako kuliko nani. Huo ni ujinga wa kiwango cha lami. Sikio haliwezi kuzidi kichwa. Huyu mama bwana, wanasema sisi tunamjua akijaga ni kashehe. Bwana asifiwe. Mnanielewa kidogo sana? Ngoja nikuonyeshe kitu hapo cha Yeremia 1 mstari wa 10. Kuna kakitu hapo kako Mungu aliongea na Yeremia. Na wengi mnapenda kuutumia mstari kwenye nini? Sema kwenye maombi. Mnaupenda eh? Hebu tusome nikuonyeshe kitu. 1 2 3 soma.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Maana yake nenda kwenye Yeremia mstari wa 5. Soma tena 1 2 3.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nilikuweka kuwa nabii wa mataifa.
Aha, nenda mstari wa 7. 1 2 3 soma.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kutokea mtu nitakayekutuma kwake.
Aha. Aha. Aha.
Nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
Akamwambia nawe utafanya nini? Rudia tena mstari wa 10 sasa. Maanake mstari wa 10 umetokana na haya maelekezo ya juu.
Mbona sasa mnanishangaa? Rudia tena mstari wa 10. 1, 2, 3, go, soma.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Amen. Maana yake kazi ya nabii ni kusikia kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Akishasikia anakuja kuleta kwa nani? Kwa watu, tena mataifa. Umeelewa? Kile anachokisikia. Yesu mwenyewe akasema, mwana haneni neno lolote kwa shauri lake isipokuwa amesikia kutoka kwa nani? Kwa baba yake. Sijui kama umeelewa. Hichi hakina tofauti na Yesu alichosema. Kwa hiyo Yeremia alipaswa kusikia kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Akishasikia kutoka kwa Mungu, akamwambia nitakutuma popote utakapo kwenda, na usiseme kwamba we ni nani, ni mtoto. Maana yake hutanena kwa shauri lako, si ni sawa? Akamwambia sasa kile anachoenda kusema kama Mungu amemtuma kitafanya nini? Atang'oa. Atafanya nini? Atabomoa. Kile neno litafanya nini? Litang'oa. Neno litafanya nini? Litabomoa. Neno litafanya nini? Litaangamiza. Neno litafanya nini? Litateketeza. Alafu akishamaliza hizo hatua nne, neno la Mungu litafanya nini? Litajenga. Alafu neno litafanya nini? Litapanda. Lakini cheki ulivyolitumia kwenye maombi kusambaratisha wakuu wa giza. Huna hata neno la kujenga. Maana yake lazima uwe na neno la kusambaratisha, lazima uwe na neno la kubomoa, lazima uwe na neno la kuteketeza. Alafu ukimaliza yale maombi uwe na neno la kutosha la kujenga. Sio kama unanielewa? Neno la kujenga linaanzia from the foundation. Maana yake kama uliharibu misingi, tafuta neno litakaweza kujenga maisha yako from the foundation. Sio kama mnanielewa vizuri sasa. Sasa ndo mtanielewa vizuri. Amina. Kama ulitumia neno la kuvunja laana, tafuta neno la kujenga baraka from the foundation. Sio kama unanielewa? Na nyumba ni msingi. Sio kama mnanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ni nini? Msingi. Lakini sisi hatutafuti hivyo. Tunafikiri tumetumwa kuomba na tunalifanya hilo neno ni la kusima, mstari wa kusimamia. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape nini? Roho ya hekima na roho ya nini? Ya ufunuo katika kufanya nini? Kumjua. Neno la Mungu ni kama mbegu. Mpanzi alitoka kwenda kupanda nini? Mbegu. Nyingine zilianguka kwenye nini? Kwenye mwamba. Zingine zilianguka nini? Kwenye miba. Zingine zilianguka nini? Kwenye mchanga. Zingine zilianguka kwenye nini? Kwenye rutuba. Zikaota moja 30, moja 60, moja 100. Maana yake kuna watu maisha yao yanafanana na miba kwa sababu ya ukosefu wa neno, halikupandwa likaota. Umenielewa? Kuna watu maisha yao yamefananishwa na neno lililopandwa juu ya mwamba kwa sababu halikupewa nini? Nafasi. Sikuma unanielewa? Lakini yule aliyeshughulika, aliyelipa neno la Mungu kumshughulikia kuanzia kwenye foundation, Biblia inatuambia hivi, kwanza atafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya mito ya maji, kwamba chochote kinachopandwa kando ya mito ya maji kinakuwa green all the time, maanake kwake hakuna mauti. Kwa nini kanisa tunashughulika na mauti kuliko kushughulikia uzima? Ni kwa sababu hatuna muda wa kupandwa kando kando ya mito ya maji. Unakuja umekauka kama ukuni, ulimwengu wako wa roho umekauka kama ukuni, kama crisps, alafu unataka kumvunja shetani na kuharibu mzimu. Kinachomharibu shetani, kinachoharibu mzimu ni pale ulipokuwa green kando ya mito ya nini? Ya maji. Maanake automatic unahitaji neno la kukupanda. Wakati ndugu zako wanapaushwa na mzimu, wewe unastawishwa na neno la Bwana.
Amen.
Ndio maana hatutofautishwi. Ukienda umefanana nao, ukikaa nao umefanana nao. Kila siku unalalamika unafuatwa na mapepo. You don't have a time. Una muda na Mungu.
Sio kama unanielewa? Wewe unatafuta ufumbuzi. Hakuna ufumbuzi unatoka siku moja. Mtoto mwenyewe anakaa tumboni miezi 9. Anazaliwa mpaka aje ajitambue umechoka. Utanyonyesha tena. Wamama tunaonyonyesha tunajua. Unanyonyesha, kuna mtoto mmoja akipiga nguchu moja hapo akimaliza, mimi na kijana wangu wa kiume wa mwisho, kipindi nataka kumnyonyesha, natoka kazini nimechoka, nikija tu ananionyesha sofa kama mama. Alafu yeye anakuja anakaa. Ananyonya hili, akilisikia limekuwa jepesi, anashuka ananiambia nipe nyonyo nyingine. Unamnyonyesha mwanaume mwenye akili, anajua hii imefanya nini? Imeisha. Anageuka anakuambia nipe nyonyo nyingine, na unafungua nyingine unampa, ikiisha anakuacha. Mimi nilikuwa nikimaliza kunyonyesha, naomba dumu guduria la maji ya lita 1 na kunywa ili at least niweze kusimama kwenye lile sofa niweze kuendelea na kazi za nyumbani kama mama. Sasa ulimwengu wa roho, kuna watu wako hivyo, maisha yao ya kiroho wanatetemeka kwenye ulimwengu wa roho. They don't have any power. Lakini anataka ashindane na mzimu. Sio kama umeelewa. Uliolishwa masadaka, uliolishwa mavitu, unatakiwa ulishwe rohoni. Kile unachokula automatic kitajenga cha Mungu ndani yako, kitapanda cha Mungu ndani yako, alafu automatic kinaharibu kile cha shetani. Umenielewa sasa kidogo? Hasa wale mnaosimamiaga neno la Yeremia, msiache kwenda kumpigia nalo shetani. Mimi sijakataa. Nimejaribu tu kukufunulia, ni mwenzio alikuwa yuko kwenye maagizo ya huduma aliyoitiwa. Hasa nawe unainuka nabii feki, unamwambia shetani, nimepewa mamlaka, ninakuangamiza, ninakuteketeza, ninakukatakata kuchu, ninakupa chajakchani. Haya. Yaani kuna mtu anakuambia, mimi nikiomba maombi ya vita nisipopiga judo sijasikia raha. Wewe piga judo. Shetani hatishwi na judo. Shetani anatishwa na kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako. Unanielewa kidogo? Haya, turudi zetu kwenye Efeso. Afu muwe mnasema muda ukiisha. Msinyamaze. Bwana asifiwe sana. Mnaelewa jamani? Very friendly. Mnaelewa? Ningesema sasa hivi mama anazeeka, sio mkali tena. Bado tunaanza. Bwana asifiwe. Mimi napenda kila mtu aelewe ukuu wa Mungu ndani yake. Nakumbuka siku moja nilikuwa mahali fulani nafundisha. Baada ya kufundisha, kuna watu wanafikiri kwa nguvu zao ndo wanaweza kumshinda shetani. Nikiwaambia wewe huna nguvu ya kumshinda shetani, amini. Huna nguvu ya kumshinda shetani. Pasipo Yesu huwezi neno lolote. Sasa kuna watu wanakaa nje ya Kristo na wanataka wamshinde shetani. Ndio maana unavurugwa. Yaani unavurugwa. Yaani mtu anakuja akwambia, yaani mimi nimevurugwa. Unaachaje kuvurugwa? Unaachaje kweli kuvurugwa huko nje ya Kristo? Sio kama unanielewa. Halafu tunakuja wakati wa kuomba ndio unakumbuka jina la Yesu ni ngome imara, anayelikimbilia anakaa salama. Bwana umesema niliitie jina lako. Kumbe kasema, huna haja ya kumwambia umesema, anataka aone unaita. Yaani punguzeni kumhubiria Mungu kwenye maombi yenu. Baba umesema nikuite na wewe utaniitikia. Hajakwambia umwambie nimesema, amesema niite. Ina maana ukikaa pale wewe ita Yesu, subiri aitike. Siku maana unaelewa? Baba umesema nikuite nawe utaniitikia na utanionyesha mambo makubwa na magumu. Ndiyo nilisema, lakini nilimwambia nani? Niliyemwambia anikumbushi hivi. Yeye anamuita tu Baba. Naomba nionyeshe hayo mambo makubwa. Msimuhubirie Mungu. Mpo? Sasa ngoja nikuonyeshe kitu kingine ambacho Paulo alikuwa anaombea kanisa la Efeso, alafu tumalize. Alafu alipokuwa anawaombea akawaambia, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Afikiria huu utajiri wa utukufu ni upi? Sasa Paulo anawaombea watu wajue utajiri wa utukufu, na sisi tuko hapa tujue utajiri wa utukufu.
Huu utajiri wa utukufu alikuwa anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu sisi, ndani yetu nini? Sisi tuaminio. Anasema jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Aliyofanya nini? Aliyotenda katika Kristo Yesu. Alipofanya nini? Alipomfufua katika wafu. Maana yake anawaombea mfunguliwe macho mjue ule uweza uliokuwa kwa Mungu wakati anamfufua Yesu uko kwenu. Ndio kitu Paulo alikuwa anawaombea. Yaani the moment umempokea Yesu, Paulo akasema nimesikia habari ya imani yenu, lakini lazima niwaombee yule mliyempokea ambaye alifufuliwa, yule Mungu aliyemfufua, ule uweza aliotumia kumfufua kauweka ndani yenu. Sio kama, yaani huo ni urithi mkubwa tuliopewa kanisa, lakini saa hii hatuuoni huo urithi, tunaona nguvu za giza ni kubwa kuliko urithi tulionao. Mnakubaliana na mimi kidogo sasa? Kuanzia leo anza kuona urithi wa Mungu ndani yako katika jina la Yesu. Yaani Paulo hakusumbuka kuwaombea kitu kingine, aliwaombea tu macho ya moyo yafunguke, macho ya moyo yafunguke, macho yafunguke. Lakini akawaombea na roho ya hekima. Nimekuambia hivi, hakuna asiyehitaji roho ya hekima. Ni kwa ajili ya kuleta utatuzi. Maanake tatizo ulilonalo kabla ya kuhitaji maombi linahitaji hekima. Hekima itakuonyesha uombeje. Sio kama umenielewa? Ndio maana mlikuwa mnasimamia jukumu la Yeremia. Unamwambia Mungu, tazama umeniweka leo juu ya falme ili kubomoa. Haya, shetani bomoka. Mwenzenu alitumwa, neno lake atakalolitamka katika unabii wake lilikuwa lina uwezo wa kubomoa, lilikuwa lina uwezo wa kuangamiza, lilikuwa lina uwezo wa kuteketeza, lilikuwa lina uwezo wa kuharibu. Akimaliza kwenye mataifa kwa neno lile lile kubomoa, amepewa mamlaka kwenye kinywa chake, neno lile lile lina uwezo wa kujenga na kufanya nini na kupanda. Ndio maana tena Paulo akawaambia watu, na neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwenu. Hakuacha lile neno, katika hekima yote. Maana ile hekima ndio inakusaidia kutambua ili neno litumike wapi, saa ngapi, na kwa muda gani, na kwenye situation gani, na kwenye maombi ya namna gani. Huyu kaombea neno hilo akivunja laana, wewe unasimamia hilo hilo. Who told you? Anayekupa neno la kusimamia kwenye tatizo. Maana Mungu anasema akitaka kukutoa ana uwezo wa kukupa neno moja ukatembea nalo mwezi, usilidharau. Maana yake ufunguo wako wa kutoka katika hicho kipindi na katika huo mwezi limefungwa kwenye lile neno. Shida ukipewa hilo unataka kutafuta nini? Usiende kutafuta mistari ya kusimamia, tafuta neno kwanza litakalobomoa ndani yako cha shetani, litakaloangamiza ndani yako cha shetani, litakaloteketeza ndani yako cha shetani, litakaloangamiza ndani yako cha shetani. Ukimaliza, tafuta litakalokujenga na litakalokupanda katika nini? Ufalme wa Mungu. Sio kama mnanielewa kidogo jamani. Bwana asifiwe sana. Sasa Paulo ndo alikuwa analiombea kanisa litambue. Kwenye kile kitabu cha Waefeso hiyo hiyo tunashughulika na hili kanisa la Waefeso leo 2:6. Paulo anaonyesha haki ya kanisa kwamba alivyokuwa anawaombea alikuwa abahatishi, alikuwa anawaambia. Inaonyesha ukianzia kwanza mstari wa kwanza inaonyesha vizuri kwamba akawa anawaambia hivi Waefeso, zamani zile mlivyokuwa mnatenda dhambi mlikuwa kama wafu, lakini baada nilivyosikia imani mlivyookoka nyie mmefufuka. Sio kama mnanielewa. Ngoja nisome haraka haraka nikuonyeshe kitu. Anawaambia nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa, kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea nini zamani. Asante sana Roho Mtakatifu, kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika, anatenda nini? Katika nani? Wana wa kuasi. Nyie mnafikiriaga mkuu wa anga yuko hapa? Angalia mbele, wewe acha kuandika. Leo utasikia mtu anasema na kukamata mkuu wa anga wa Uajemi. Huo ni ujinga. We mkuu wa anga wa Uajemi anatoka wapi Dodoma Ilazo? Mkuu wa anga wa Uajemi anatoka wapi Dodoma Ilazo?
Unanielewa sasa? Uajemi ni mji mwingine. Sijui kama unanielewa. Anasema roho yule atendaye kazi katika wana wa nini? Wa kuasi. Maana yake mkuu wa anga hakai juu, anaweza kukaa huku. Ngoja niache. Ngoja niache. Nyie mnafikiria, mnasema anga la kwanza, anga la pili, anga la tatu, na kuharibu, na kuharibu we mkuu wa anga la kwanza, mkuu wa anga la pili. Ukiona hivyo we ni maskini wa neno. Nionyeshe anga la saba kwenye Biblia. Mwalimu David, nionyeshe anga la saba huko. Na nikitoka unipe neno la anga la saba. Nikitoka nipe. Maanga masaba ni wachawi ndio wanajua anga ziko ngapi. Na nyie mnaenda unasema wacha tujifunze elimu za wachawi kidogo ili tujue jinsi ya kuomba. Paulo hajawaombea hicho, aliwaombea macho ya mioyo yao yafunguke. Aliwaombea wamjue Mungu. Wewe unaendaje kusikiliza habari za kuzimu zikusaidie kuomba? Biblia inatuambia yeye ajaye kutoka juu yuko juu ya yote. Wewe umezaliwa kutoka juu saa hii, kwani unayatafuta ya chini? Kolosai akawaambia nini kanisa la Kolosai? Yafikirini yaliyo juu Kristo alipo. Acheni kufikiri yaliyo chini ambapo Kristo hayupo. Maana yake fikra zinakupa au zinakuelekeza cha kufanya. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Fikra zinakupa cha kufanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye hiyo Waefeso 2:6 tumalizie. Mungu akubariki mchungaji hata kwa upendo na kunikumbusha. Anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Maana yake nafasi ile ile alionayo Kristo katika ulimwengu wa roho ndiyo kanisa lina nafasi hiyo hiyo. Ukisoma Biblia ya Kiingereza haijasema tu pamoja, tume sit together, yani wamekaa pamoja. Maana yake kama Yesu, tuseme hichi ni kiti, kama Yesu amekaa mkono wa kuume hapa, umenielewa? Kama huyu ni Baba, Yesu amekaa mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Pale pale Yesu alipokaa, sisi hatujakaa behind. Hapo alipokaa Yesu ndio na wewe umekaa. Ndio Paulo alikuwa anawaombea Waefeso wajue. Maana yake nafasi ile ile alionayo Yesu, wewe unayo katika ulimwengu wa roho. Nguvu ile ile alionayo Yesu, wewe unayo katika ulimwengu wa roho. Si umeona sasa? Unafikiri kwa nini hiyo nguvu ni butu? Unajua za shetani kuliko ya Mungu. Na Mungu awabariki. Kwa leo ni nafikiri linatosha kwa msingi. Si ni sawa?
Amen.
Umeelewa kidogo?
Amen.
Sasa maombi, fungua Waefeso hiyo moja. Tusome hapo maombi tumalize. Kesho utakuja kweli. Mwingine anasema, yaani nimeenda hata hajakemea pepo langu. Wewe si ukae nalo kama ni la kwako. Yaani mwingine anasema, yaani yale mapepo ya kwetu yanavyotutesa hata hajayaombea. Sasa kama ni ya kwenu mimi niyapeleke wapi? Yaani hajaombea hata matatizo yangu. Kama ni ya kwako sasa umeshayabatiza, mimi niyapeleke wapi? Kaa nayo. Sijui kama umeelewa vizuri. Hayo matatizo sio ya kwako, hayo mapepo sio ya kwako. Kama mamlaka ile ile alionayo Kristo, na kusubiri ufungue kitabu cha Waefeso. Kama una Biblia na kuruhusu kutumia simu, isipokuwa usichati. Ukichati inajaa wino. Mwingine anasema, iPhone yangu ijae wino, si bora nisisome. Kwani umeambiwa uchati? Na usisome message iliyoko juu hapo, usisome. Wewe fungua Waefeso. Waefeso 1:18, nataka tuifanye kama sala kuanzia 17. Jiombee kupitia hiyo. Unafikiri utaombaje? 1, 2, 3, tuombe. Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, unipe mimi roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe. Macho ya moyo wangu yatiwe nuru, nijue tumaini la mwito wangu kwako jinsi ulivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wako katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wako ndani yangu mimi niaminie jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wako uliotenda katika Kristo ulipomfufua katika wafu, Ukamweka mkono wako wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme zote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, hata na ule ujao pia. Amen. Hebu shukuru Mungu kwa Waefeso 2:6. Sema Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Sema Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kunifufua pamoja na Kristo na kuniketisha pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Amen. Na hilo ndilo neno la Bwana. Mungu akubariki. Mchungaji, karibu.